BMG PamojaDaima.
Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunakupongeza, hasa umoja wa vijana. Tumeona leo tutembelee shule yetu ya Bulale kuona changamoto, lakini tumekuja kushiriki ujenzi wa sekondari mpya ya Bulale na kukagua vyumba viwili vya madarasa. Kwa tunakupongeza sana serikali ya awamu ya tano, tunafahamu Mheshimiwa Rais anawapenda. Mambo mengine yote amesema tuchape kazi. Kwa hiyo watoto wa mjambo, Marahaba Magufuli oye! Elimu bure oye! Asante sana mwalimu, kila la heri. Tumekuja leo kwenye kushiriki ujenzi wa sekondari mpya. Tunaelekea miaka 44 ya kuasisiwa chama chetu cha Mapinduzi. Tukasema tufike, lakini tunaishukuru serikali chini ya Dr. Magufuli imeweza kutoa milioni 40 kwa madarasa mawili, na nyinyi tumekuja kuyakagua na tumelizika nayo. Lakini sisi tunawatakia kila la heri. Tunafahamu ili tupate wahandisi bora, tupate madaktari, tupate rais, inatokea kwa mwalimu. Bila mwalimu hakuna lolote. Kwa hiyo tunawatia nguvu kwa kazi nzuri mnayoifanya, endeleeni kuchapa kazi. Dr. Magufuli anawapenda, Chama cha Mapinduzi kinawapenda. Changamoto nyingine zile za kibinadamu najua zitatatuliwa. Tuendelee kuunga mkono serikali ya awamu ya tano. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Asante.
Naitwa Mwalimu Kaliaya Nzungu, mwalimu mkuu msaidizi wa shule hii. Changamoto kidogo iliyopo hapa ni wingi wa watoto madarasani. Hilo ndio ambalo kidogo linatupa changamoto hata katika swala zima la utekelezaji wa ilani ya chama kama ulivyo mwongozo wa chama katika swala la elimu. Kwa hiyo tunaomba basi kidogo kama kuna uwezekano ijaribu kupunguzwa basi hiyo ili tuweze kufanya kazi kwa ufanisi. Ni hayo tu machache hayo.
Ni vipi kuhusu ofisi? Naona walimu wengi wamekaa nje.
Pia na ofisi hatuna. Yaani changamoto zipo nyingi.
Mna ofisi ngapi?
Tunao staff moja na ofisi ya mwalimu mkuu peke yake.
Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Pasco Faustini, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Bulale. Kitakwimu ninao idadi kubwa sana ya wanafunzi katika shule hii. Ni shule ambayo ndio shule inayoongoza kwa idadi kubwa ya wanafunzi katika jiji letu la Mwanza. Kwa upande wa miundombinu tunazo changamoto kubwa kulingana na msongamano wa watoto wetu tulionao hapa. Kwa sababu haya ni maeneo ambayo ni mapya, kwa hiyo wazazi wengi wamejenga huko, hivyo wanatoka maeneo waliokuwa wanaishi kuja kuhamia kwenye nyumba zao walizojenga. Lakini sambamba na hilo, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli amejitahidi sana katika eneo hili la miundombinu, hasa hususani ameweza kutuletea jumla ya shilingi milioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa wa vyumba viwili hivi vya madarasa. Kwa hiyo hilo mimi naona kwamba ameweza kutusaidia sana, kama jengo mnavyoliona limeletewa jumla ya shilingi milioni 40. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuko kwenye finishing, kama mnavyoona fundi anaendelea, na nafikiri kufikia wiki kesho au Ijumaa madarasa haya mawili yatakuwa tayari kuanza kutumika. Lakini changamoto zingine ambazo tunazo ni tunahitaji tu serikali yetu izidi kuongeza nguvu hasa katika vyumba vya madarasa, maana bado pamoja na jitihada ya serikali tunayoendelea nayo bado changamoto ipo kubwa upande wa vyoo, lakini vyumba vya madarasa, madawati, kulingana na idadi kubwa ya wanafunzi tulionao. Maana kwa upande wa darasa la kwanza mwaka huu nimeandikisha watoto zaidi ya 500 na bado deadline ya serikali ni mwezi wa 3. Kwa hiyo naona kwamba bado tunayo safari kubwa, lakini inawezekana serikali ikitupa nguvu zaidi, lakini pia kwa kushirikiana na wazazi au jamii inayozunguka hii shule. Upande wa madarasa yaliyopo sasa ambayo yanatumika, ukiondoa haya mawili mapya, tuna vyumba 11 tu vya madarasa. Idadi ya wanafunzi waliopo ni 3558. Kwa hiyo upungufu tunahitaji vyumba vya madarasa. Upungufu uliopo ni vyumba 74, vilivyopo ni 11. Kwa hiyo tunahitaji vyumba vingine 74 11, tunahitaji vyumba kama 64 hivi.
Kwa bado tunahitaji vyumba 64. Upungufu upande wa vyoo tunahitaji matundu 119. Yaliyopo ni matundu 36. Kwa hiyo bado tuna upungufu wa vyumba wa matundu ya vyoo 80 kama na 4.
Naitwa Joseph Bernard Kabadi, ni diwani wa kata ya Buhongwa. Awali ya yote, kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba yeye alituletea rais ambaye ni mtetezi wa wanyonge, lakini ni mchapakazi. Niseme kwamba hii shule ya msingi Bulale ilikuwa na muda mrefu sana hapakuwa na madarasa yalikuwa yanajengwa hapa. Ndio maana leo tunaona kuna uhaba mkubwa wa vyumba vya madarasa. Kwa hiyo kama miaka ya nyuma kungekuwa na vyumba vya madarasa vingekuwa vinajengwa kwa kasi kama ilivyo katika awamu hii ya tano, naamini kwamba tusingekuwa na uhaba mkubwa kama uliopo sasa. Na ninashukuru Mungu kwamba tumepokea fedha nyingi kwa kushirikiana na jamii. Pia tumeanzisha miradi mbalimbali au ujenzi wa madarasa katika shule hii, lakini serikali kuu, halmashauri zimekuwa zikitoa fedha. Kwa mfano hapa tulipo leo tuna ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa, milioni 40 ilitolewa kutoka serikali kuu, na hii inamaanisha kwamba mpaka na madawati. Kwa hiyo tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo anaendelea kutekeleza miradi mbalimbali katika nchi ya Tanzania, lakini na katika kata yetu ya Buhongwa ikiwemo shule ya msingi Bulale. Naam, lakini pia ni washukuru viongozi wa UVCCM wilaya ya Nyamagana katika kuadhimisha miaka 44 ya Chama cha Mapinduzi. Wamefika katika kata yetu ya Buhongwa, lakini katika shule mpya ya sekondari ya Bulale wameweza kutusaidia, wameshiriki kwa nguvu zao, mmeonyesha moyo mkubwa wa uzalendo. Nikuombe katibu wetu wa vijana ndugu yangu Matukuta, uendelee na moyo huu huu. Haya ambayo umeyafanya hapa Bulale sekondari, basi myafanye na katika kata zingine. Naam, tunaamini kwamba kukamilika kwa sekondari hii ya Bulale itaenda kupunguza adha kubwa ambayo inajitokeza katika kata yetu ya Buhongwa. Tunayo sekondari moja Buhongwa, lakini zaidi ya watoto 432 wamepelekwa nje ya kata ya Buhongwa. Jumla ya watoto 1118 walifaulu kuingia kidato cha kwanza. Kwa hiyo Buhongwa sekondari peke yake haitoshi kuwapokea watoto 1000 na kwa hiyo wengine wamepelekwa nje ya kata ya Buhongwa. Kwa hiyo wazazi wameumia. Hivi sasa ninavyoongea tunaendelea na mikakati mbalimbali, tunakutana na wale wazazi kwanza kuwatia moyo, kwa sababu hapo wengine ambayo wanaonekana kabisa wamekata tamaa, wanasema hatuna uwezo wa kupeleka mtoto Nyakurunduma, Kapi Point au Mkuyuni. Kwa hiyo wanasema sisi hatutaweza, lakini kwa mikakati tulionayo, tukishirikiana mkuu wa wilaya, tukishirikiana mkurugenzi na wazazi au wananchi wa kata ya Buhongwa, tunaamini mwezi wa pili au mwezi wa tatu sekondari ya Bulale itakwenda kuanza. Kwa hiyo imani yetu kwamba watoto wote ambao wamepelekwa nje ya kata ya Buhongwa watakwenda kurejea katika sekondari ya Bulale ili kwamba tupunguze usumbufu mkubwa ambao unajitokeza katika wazazi. Najua kwamba kuna gharama kubwa mtoto kutoka hapa kwenda Nyakurunduma, mzazi atalazimika kutumia hela nyingi sana, lakini mtoto anaweza akachelewa vipindi. Kwa hiyo tunahitaji sana kwamba tuweze kukamilisha kwa wakati ili kwamba watoto hawa wasome katika shule iliyo karibu na mazingira yao.
Ya kwanza tunaipongeza sana serikali ya Dr. John Pombe Magufuli kwa kuweza kuleta fedha takriban milioni 40 kukamilisha vyumba viwili vya madarasa pamoja na madawati, kama ambavyo tumepata ripoti kutoka kwa mkuu wetu wa shule ya msingi Bulale na mheshimiwa diwani. Sisi kama Chama cha Mapinduzi na wenzangu kamati ya utekelezaji na baadhi ya wajumbe wa baraza ambao tumetembelea kukagua mradi huu, hakika tumeridhika. Lakini tuwaombe tu wananchi wengine kama Mheshimiwa Rais anavyosema, ushiriki wa maendeleo ya nchi yetu ni sisi wenyewe wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa diwani amezungumza, mwalimu mkuu amezungumza, kunahitajika nguvu kazi. Watoto takriban 3500 kwenye madarasa 11 peke yake haitoshi. Kwa hiyo kuna jitihada kubwa, na sisi kama serikali ya Chama cha Mapinduzi tutaenda kumshauri mkurugenzi, tutaenda kumshauri mkuu wetu wa wilaya waone namna bora ya kuwashirikisha jamii kuweza kupunguza utatuzi wa madarasa kwenye shule yetu ya msingi Bulale. Lakini tunaishukuru sana serikali kwa namna bora walioleta fedha kukamilisha majengo haya. Magufuli oye! Elimu bure oye! Asante sana mwalimu, kila la heri.
Pamoja daima.